Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Sasa nimekamalizia. Nimekafikisha bedroom.
Sorry.
Sasa nataka kurudi hapo. Niende nijue rada ni gani.
Hata nimeshindwa kwani kumeenda aje?
Sasa unaona sasa nimekaa kaa bila kufanya hiyo maneno.
Enda uangalie.
Unajua basa sasa Chandra aliendanga. Si unajua mahali tuli ile mission yetu.
Najua.
Sasa nataka kurudi hapo. Nione kama nikague hiyo mali.
Hebu enda ukague. Ndio nashindwa rada na wewe ni mwanaume.
Nione Sasa tuwezi fanya ujinga hiyo.
Unaweza aje beba mali na usiangalie.
Niletewe mali hapa. Alafu Acha nirudi na huko bedroom.
Alafu ukose kuangalia.
Nijue ni aje, niangalie mzigo iko aje. Alafu tujue what will be.
Enda uicheki vizuri.
Sasa wewe madam.
Wewe enjoy.
Ah, kako sawa. Sasa huyo madam.
Enjoy.
Sasa kako mzuri. Legeza hii mguu.
Na mnapiga makelele. He. Si mtafanya na mimi nipotee. Pole pole buda. Hey.
Nandika taiti mzuri.
Endelea, endelea. Niko hapa naangalia na kuangalilia. Usiwe na uoga.
Anaongea maka ameenda.
Ai, nani ananisumbua? Hello Steve. Hello. Namna gani? Sasa ulifanya mistake gani wewe? Kwani mzigo yenye nilikutuma si yenye umeniletea? Sikatai, nilikutuma Anita. Lakini si Anita mwenye nilikutuma. Exactly ni Anita, lakini hatufanyangi. Wewe uliconfirm mzuri. Anita mwenye umeniletea ananiambia ati bwanake anaitwa John. Nilikuwa nataka Anita wa David, wa Senior David. Hapana. Leo nayo. Hii hapana. Hapo Steve hapo umenifail. Mission haikuwa hivyo. Ati? Sikatai, Sikatai jina ni Anita. Lakini si Anita wa Senior David. Hapana. Sikiliza mzuri, Steve. Sikiliza mzuri. Leo sikatai umefanya mission yako mzuri. And I appreciate you. But venye tulikuwa tumepanga si venye umenifanyia. Huyu ni Anita wa Jonde. Nilikuwa nataka Anita wa Senior David. Unielezee what happened. Oh, mwenye uliuliza. Oh, ukaambiwa anaitwa Anita. Lakini kwanza huku confirm ni Anita wa nani? Nilikuwa nimekuwa ungeuliza bwanake anaitwa David. Oh. Wakati uliambiwa ni Anita ulijua Anita venye Steve unaitwa Steve, bado kuna Steve wengine. Sasa ukamzi na wewe. Kwani leo umelalia akili ama ni nini? Kumeenda aje ukakuwa umekuwa confused? Lakini huyu Anita si wa Senior David. Tuliagree aje? Tuliagree. Nimeconfirm. Hata hiyo simu yake hakuna namba ya Senior David. How comes huwezi kuwa ati umeoa na bibi yako ana namba yako? How comes? Vitu kama hizo ni lazima uangaliange. Mwenye umeniletea si yeye. Sasa tufanye aje? Si mission iko sawa na sikatai umefanya kazi na kuna kitu uelewi. Nimekuambia chenye nilikuwa nimekutuma, nilikutuma sikatai, nilikutuma sukuma, lakini ukaniletea spinach. Unanielewa? Hizo vitu zinakaribiana lakini si the same. Unanielewa? Ni Anita lakini si Anita wa Senior David. Unajua nilikuwa nataka aje? Nilikuwa nataka uniletee huyo wa Senior David ili nilikuwa nataka huyo exactly. Ili I feel that pain. Tuanze kukimbizana na yeye. Sasa unaona sasa hiyo mtego naona ni kama inataka kumruka. Tufanye aje? Oh, mzigo umefika? Oh, sawa, hiyo haina shida. Sio ni kitu ilikuwa imepangwa. Kila kitu nilikuwa nimepanga. Sasa hapa kwa Anita tafanya aje? Juu sasa ungeniletea huyo wa Senior David. Unajua nilikuwa nataka aje? Nilikuwa nataka Uniletee huyo wa Senior David ili imuume. Imuume. Hadi huyo mtoto wake nilikuwa nataka uniletee huyo. Sasa wakati ulienda, sikatai, si unaelewa venye tulikuwa tumeagree. Na hiyo mission nilikuwa nataka uimalize. Lakini saa hii sikatai, hapo ni sawa. Business inafanya, sikatai, na sijakuambia ati utarudisha mzigo. Bado hiyo kuna mahali pengine ina play part yake. Lakini agenda yangu ilikuwa hapo kwa, sijui kama unanielewa. Unaona Senior David alikuwa anataka tukimbizane. Na ndio nilikuwa nataka nimuonyeshe yeye si mwanaume. Nilikuwa nataka huyo bibi yake. Ili akifika hiyo kwa boma yake asipate bibi yake na mtoto. Ili imuume. Unaona venye mimi alinifanyia, akaniweka video zangu kwa YouTube. Hii imuume. Akose familia. Sasa unajua family, ukikosa familia kwa nyumba na uliacha, hiyo ingemuuma. Na angejua yeye si mwanaume. Sasa wewe Steve, ni nini haukuwa nayo? Nilikuwa nimekupanga kila kitu. Na kukaenda aje? Sasa naona bado hiyo operation bado tutairudia bado. Juu sasa ni lazima juu unajua venye nilikuwa nimekutuma si venye umefanya. Steve, fanya hivi. Ni nini hauna? Ni nini hauna? Si hiyo ni part of job. Na mimi nilikupea job na nikakupangia. Na hakuna mtu anajua chenye kinaendelea. Si ni mimi najua nikiwa na wewe. Na si umeona kila kitu, si nimekulipa? Ama hujaona message? Sawa, hapo iko sawa. Ni nini ingine unataka? Mimi chenye nilikuwa nataka, na tukikaa chini, hata nikikutuma kwa studio kwa kama agent wangu, nilikuwa nataka uende ufanye hiyo upelelezi. Venye alinifanyia, si uliona hiyo agent yake wa Illuminati alikuwa anajiita Danga. Hapana. Unaona alifurahia. Sijui kama unapata venye kulienda. Mimi after kunitishia, si unajua sasa aliona yeye ni mwanaume. Nikaangusha kofia, simu yangu, bunduki yangu. Sasa aliona yeye ni mwanaume. Nilikuwa nataka kujua kati yangu na yeye ni nani mwanaume. Ndio nilikuwa nataka kukuambia ungeniletea huyu Anita na mtoto wake ingekuwa better. Ingemuuma. Ingemuuma mzuri. Juu sasa siwezi ona ati iwezi muuma, hiyo iwezi muuma. Nilikuwa nataka hiyo bibi yake Anita. Huyu anaitwa Anita lakini ni wa Njonde. Kuna Njonde na kuna Devi. Nilikuwa nataka wa Senior David, si wa Njonde. Tufanya aje? Oh. Sasa ninaona ukuje ni kutu plan. Tu plan mzuri. Ni lazima ukuwe na ile tukupee safi mzuri na location yenyewe. Sasa wewe na ulifanya makosa. Mimi wakati ulifika au kuniambia nikupee location ya mahali huyo jamaa anaishingi. Sikatai Juja, sikatai, lakini mahali ulifika, kwanza unge confirm Senior Dave area yenye anakaa. Sio 15 hours ilikuwa enough. Steve, 15 hours imetosha. Hata ningekupea tuseme saa hii nikutume Mandera operation. Nikutume operation. Na hiyo operation nikupee, kuna mangaindi nataka uniletee kutoka Mandera.
Si nimekutuma ni order from the above. Nimekuambia enda unifanyie hivi na hivi. Unaniambia hiyo time is enough? Exactly. Hata ningekupea 1 hour, ni mimi nimekutuma. Na ungeniambia iko hivi na hivi, iko hivi na hivi, na umekosa operators moja, ningekutumia. Shida ilikuwa nini? Oh. Sasa tufanye aje? We rudi, ukirudi ukuje una hata nilikuwa nataka, unaona huyu madam huyo. Sasa sijui ni atatumia criteria gani ukuwe na hiyo picha ya Anita. Usikosee tena ili uende ukiwa sure, hiyo ikuwa sure bet. Ni venye naweza exactly. Kwanza unaenda una confirm hii picha. Si wewe ni mjanja na tulikaa kiganjo miaka ngapi? Miezi 6. Si unajua venye nikikutuma mission mahali unafaa kufanya, venye unafaa kufanya. Unaangalia mzuri. Uangalie hii picha na hii ina rhyme. Juu yenyewe hiyo ni mali safi, yenyewe umeniletea ni mali safi. Na kuna mahali umeniokolea bado. Ndio si mbaya. Nimeona hata nikikutuma mahali pengine bado utanichagulia. Iko sawa? Sasa niko na huyo madam mwenyewe niko na yeye. Yule mwingine wa ile mission zingine niko na yeye. Lakini hata yeye ameniambia si yeye, ni kama anajua Anita mwenyewe. Ndio maana nilikuwa nataka, sijui utarudi saa ngapi. Juu sasa si nikupeane hiyo mzigo alafu urudi. Kabla madamu atoke hapa, huyu mama anajifanya, huyu mama Chandra, Mama Chandra. Nataka kwanza tukuje tu plan mzuri. Ukuwe na hiyo picha na ya mtoto. Tujue. Si hata iko, hata akikosa, si tutaingia kwa channel ya senior, tutafute hiyo BBC. Picha iko hapo, hatuwezi kosa. Hata hiyo ndio ingekuwa better. Hata huku plan. Si ungefanya hivyo na uko na idea. Na alafu mbona ukalalia macho? Na ulikuwa si hiyo idea ni iko sawa, hata hakuna haja tuulize madam. Sasa nilikuwa nataka hivyo ili Senior Dave imuume. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka Anita wa Senior David na mtoto wake ikiwezekana, na mtoto wake. Nilikuwa nataka mtoto ingekuwa better. Unaona hata hiyo ingekuja, unaona hiyo time umeenda na hiyo mzigo. Huyo mtoto wa Anita bado angesafiri. Hiyo ingekuwa part of mzigo. Halafu niache na Anita. Acha kuongopa. Wewe usikuwe na wasiwasi. Wewe fanya hivi. Rudi, ukirudi tunajua base yetu. Kuje direct kwa nyumba. Tuplani tena ili uniletee Anita. Anita mwenyewe mwenye unaniletea si Anita mwenye tulikuwa nataka. Huyu ni Anita wa Njonde. Tulikuwa nataka Anita wa Senior David. Kwa hivyo sawa, harakisha basi. And your time. Hiyo operation nataka iishe. Sitaki chukue beyond hapo. Enough is enough na niko ready. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Bado utanipata. Sijatoka bado. Okay. Sawa. Sasa unaona sasa mwenye tumeletewa si venye tulikuwa tunatarajia. Lakini Anita mwenyewe hatujampata.
Na huyu anasema aje?
Anasema wakati alienda hapo aliulizia, akaonyeshwa Anita mwenye sasa ameleta. Lakini si mwenye tulikuwa nataka. Tulikuwa nataka wa Senior David.
Senior
Ili muume. Unaona?
Na mwisho mwisho amesema aje, anakuja ama hakuja?
Anakuja. Si already mzigo.
Oh, Tumngojee.
Eh, tumngojee. Sasa si tuko hapa juu sasa hakuna haja tunaenda wapi?
Tunaenda.
Hiyo si ndio kazi yetu?
Eh.
Eh, nilitoka kazi sasa hii ndio kazi yetu sasa ile main.
Hii ndio kazi yetu. Hii ndio tunakulia sasa.
Itabidi tumngojee ili tukuje tu plan vile utapata Anita wa Senior David.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV.